Kubadilisha stari yangu ya kushangilia ni kutetema mpaka vile tulikuwa na tetema mwaka jana. Tabu iko pale pale.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kusubscribe channel yetu, asante kwa kulike, kushare na kucomment, na tunaendelea pia kufuatilia maoni yako katika channel hii. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi una subscribe channel hii, like, share na comment yako ili uwe miongoni mwa watakaopata taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa. Lakini kwa wewe ambaye bado hujajoin katika group letu la WhatsApp la JAhctive TV Members, ni kusihi ufanye hivyo ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ama links mbalimbali za habari zetu ambazo tunakuwa tunaziweka pale kwa uhakika na uharaka zaidi, ili uendelee kuzipata taarifa hizi kwa mapema kabisa. Lakini kwa sasa taarifa ambayo tunaisogeza kwako ni taarifa ya mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele, ambaye tumepiga naye story mbili za hapa na pale, akitujuza mengi zaidi shauku yake kwa msimu unaokuja wa 2022 2023. Kama utafahamu kabisa msimu ulioishia, basi alifanikiwa kuwa mchezaji ambaye ni top scorer ndani ya kikosi cha Yanga akifunga jumla ya mabao 16 akizidiwa bao moja na George Mpole ambaye pia ndiye alitoa kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora wa ligi kuu ya soka ya NBC. Lakini Fiston Mayele alikuwa na msimu mzuri na staili yake ya kutetema ndio ambayo ilimpa umaarufu, na mwisho wa siku akapata tuzo ya goli bora la msimu, goli pia ambalo alilifunga kwa namna ya acrobatic, na mwisho wa siku basi tuzo hiyo ikaweza kwenda kwake moja kwa moja. Mayele tumepiga naye story na amezungumza mengi kwa namna ambavyo anajiandaa na msimu mpya wa ligi, lakini yapi matamanio yake kunako msimu mpya wa ligi kuu ya NBC, lakini vipi je kuhusiana na msimu mpya wa ligi unavyoanza, pengine amejiandaa kuachia staili mpya ya ushangiliaji ama ataendelea kutumia staili yake ile ambayo tumeizoea. Tumemhoji hapa Mayele naye mwenyewe akazungumza na kulitolea ufafanuzi swala la staili yake ya kutetema. Mwenyewe anakuambia tabu iko pale pale na msimu unaokuja itakuwa ni kutetema na kutetemeshwa. Mayele amefurahia kwanza ingizo la mastaa wapya katika kikosi hicho, akifurahia pia combination ama wachezaji ambao wameongezewa wakiwa wanacheza eneo lake kama Lazarus Kambole, lakini Bernard Morrison, Stephen Kiazizi ambao pia hawa ni viungo washambuliaji ambao wanaweza kumlisha mipira mingi kweli kweli, naye akaendelea kufanya mengi na maajabu yakawa ni mengi. Lakini atakuwa na Heritier Beneza Makambo, bila kusahau pia mawinga kama Ezi Moloko, lakini pia Dennis Nkane, bila kusahau pia Dickson Ambundo na wachezaji wengine wengi ambao watakuwa wakifanya vizuri katika eneo la safu ya ushambuliaji ambalo litamrahisishia Fiston Kalala Mayele kuweza kutetema kwa wingi zaidi.
Siwezi kubadilisha stari yangu ya kushangilia, ni kutetema mpaka vile tulikuwa na tetema mwaka jana. Tabu iko pale pale.
Je, msimu ujao mambo yatakuwepo vipi? Lakini sisi tuna pause tukijua kabisa kwamba tarehe 13 ya mwezi wa 8 ndio siku ya kuanza kuonyesha ubishi wa yote. Taswira nzima ya ligi itaanza kuonekana ambapo Simba na Yanga watakutana katika ngao ya jamii, ngao ya hisani. Tujue kwanza pale ni nani ambaye amekinoa kikosi chake kwa makali zaidi. Hii ni JAhctive TV, usisahau kujoin kwenye group letu la WhatsApp, link iko hapo chini, bonyeza linki hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye group la JAhctive TV Members kwa WhatsApp ili uendelee kupata taarifa zetu ambazo tunazishare kule, nawe uwe miongoni mwa wale ambao watapata taarifa za kwanza kabisa. Lakini subscribe channel hii, like, share, comment. Tutaendelea kuutazama ujumbe wa kwako kwa kila taarifa ambayo tutakuwa tukiisogeza hapa. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.